Mboko.
Unapendeza wewe. Yaani mashallah. Uzeeki.
Asante.
Vipi? Unaweza kuwaka ni?
Nimepapenda sana, upepo mwanana. Kuna hewa nzuri sana.
Kama ulikuwa hupataki ungeniambia, ungepataja mahali unapotaka ningekupeleka tu, hakuna wasiwasi.
Hapana bwana. Mimi najua mgeni sana.
Sasa una wasiwasi gani na mwenyeji wako nipo?
Nimekuwa ghafla sana bwana kuja. Jana tu kuonana, leo tunaitana kando.
Unasema? Mwaija. Na kama tumejuana jana na juzi. Sisi tumejuana tangu Kigoma mimi na wewe. Leo ghafla hivi.
Ukiwa kama mfanyakazi, si mtu wangu wa karibu lakini.
Mwaija. Acha mchezo wa paka na panya. Nataka nikustiri mimi. Ama wacha niseme vizuri, nataka tustiriane mimi na wewe. Mwaija. Tusilete mchezo wa paka na panya. Unajua na kitabu. Nataka unistiri mimi.
Semaje Zomboko?
Nisiwe mbinafsi. Nataka tustiriane.
Gumu.
Usijitie ugumu Mwaija. Ni watoto wawili wa kujitegemea.
Hapo hapo
Hivyo hivyo wako kwa maana ya Oi na Karakuta. Wana maisha yao.
Unawajuaje wewe? Unajua?
Sitaki kujua. Nataka useme ndio tuishie.
Unajua kaka Nasoro hayupo. Tumekwenda hija. Na mimi nilikuja kwa ajili yake.
Lakini anaweza kuijia. Tukisimama wawili, sisi wajane wawili tukisimama, tunaweza kuupiga vita upweke.
tusubiri arudi.
Mimi naona bwana tusubiri arudi.
Mwaija, yaani umbali wake unaweza kusitisha ndoa. Hivyo ni kwenda kinyume na dini yetu. Ndoa ni jambo la kufanyiwa himu katika mambo matatu muhimu sana. Hivyo ni kukiuka maadili ya dunia. Jambo la ndoa ni jambo lilotiliwa hima kwanza kwa sawa?
Jambo la kufanya hima.
Uko sawa. Jambo la kufanyika hima bila
Sawa. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maandiko ya dini yetu.
Lakini kwanza basi nimngojee mwanangu amalize eda yake.
Ahadi.
Eda yake, amalizie eda yake.
Ahadi hiyo. Ama ndio.